Tunasema asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na nafurahi sana kuona mchango wako katika kufanikisha mada hii ya leo. Na ndio sababu katika Kiswahili wakasema usiandike kwa mate na wino upo. Watuhumiwa wako hapa studioni. Asante sana. Endapo unataka kuwasiliana nao moja kwa moja, watumie ujumbe mfupi bila malipo yoyote. Nambari ni 22151, 22151, na nitakuwa nikisoma jumbe zako tunapoendelea. Je, ni sawa kwa viongozi wa dini kuendelea kupokea michango maeneo ya ibada? Kando yangu ni Daktari Elias Otieno Agola ambaye ni mwenyekiti wa NCCK. Asante sana kwa kuwa katika studio zetu.
Asante.
Umesikia vile mmeambiwa, mnapewa pesa, mnaweka kwenye kabuti, mnatoka.
Asante sana. Nimesikia. Aha, na niko na kabuti leo pia.
Asante sana. Na vile vile niko naye Reverend David Mutuku ambaye ni mhubiri katika kanisa la ICC. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante Zubeida.
Umekuja na bahasha ama utaondoka na bahasha pia?
Tutajua, tutajua.
Alafu muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye Sheikh Yusuf Abu Hamza ambaye ni anahusika na masuala ya dini katika baraza la maimam la SUPKEM. Tutakuwa naye muda usiokuwa mrefu. Asante sana kwa kuja katika studio zetu.
Asante.
Asante. Mm.
Kwanza kabisa, kabla hamjazungumza, tujikumbushe alichokisema Rais William Ruto kuhusiana na swala hili. Watu walipomkashifu na kumuuliza maswali kuhusu ni kwa nini anatoa michango mikubwa mikubwa makanisani. Tumsikize.
Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Si ndio jameni? Si tunampatia Mungu? Na wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God. And I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures. So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa, mbali na mbali na ile yote tumesema, mbali na kupatiana title deed, mbali na kusema wanajeshi wasimame kando, mbali na kutengeneza barabara, si ndio? Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Yeah.
Naam, na nakumbuka swala hili lilivutia hisia kutoka kwa waumini na vile vile viongozi wa kidini, wengi wao wakisema ni sawa kwa rais kutoa mchango kwa sababu hata maeneo ya Rift Valley alitoa mchango vile vile. Daktari, rais akija leo akupe mchango wa milioni 20 utachukua?
Good question. Zubeida and our viewers today, nafikiri ni muhimu kujua ya kwamba kila kanisa, kila dhehebu na kila muungano wa makanisa na madhehebu imesajiliwa katika nchi yetu ya Kenya kupitia kwa sheria zilizowekwa, tukianza na katiba yetu na kwenye madaftari za kusajili makanisa na vyumba vya ibada, kuna vile ambavyo wanafaa kupokea pesa na kuna vile ambavyo wanafaa kutumia pesa, na kila dhehebu Iko na jinsi ambavyo imepangwa kupokea pesa na kutumia pesa. Huwezi kukutana na mtu tu ghafla na uanze kumpatia pesa. Swali lako ni kama mtu akikutana na mimi ghafla na aniambie milioni 20.
Hapa si ghafla, amekuja katika kanisa lako akakupa, akakwambia daktari, natoa milioni 20 kwa kanisa lako.
Ndiyo ni
Wewe binafsi uamuzi wako wa kwanza utakuwa gani? Hata kabla hatujaangalia sheria, utachukua?
uamuzi wangu wa kwanza ni kufuata kanuni zilizowekwa na kanisa langu, ambayo ni unapokuja kwa ibada unatoa jinsi ambavyo watu wengine wanatoa.
Ambayo ni tuseme kwa mfano. Aya, wacha nimsikize Pastor David alafu tutaangalia sheria inavyosema kuhusu utoaji na matumizi ya rasilimali kanisani. Pastor David, wewe akija katika kanisa la ICC aseme leo ICC na feel kwamba mnataka kujenga, mnajenga nini? Kituo cha watoto katika ICC, ninatoa milioni 10, utachukua?
Ndio. Tunayo hii Dream Center hapo ya watoto na inahitaji pesa nyingi, hiyo ni kusema ukweli. Lakini akija pale kwanza kwa kanisa letu la International Christian Center, hatuwapi viongozi wa kisiasa nafasi kwa madhabahu. Kwa hivyo hiyo hata kwanza haikubaliki. Na wakati ambapo tunaenda kwa kutoa, tunaamini ya kwamba wakati unatoa ni Mungu unatolea. Kwa hivyo hatuna hiyo nafasi ya kutangaza unatoa kiasi gani, wewe uwe ni nani ama nani. Tunaamini ya kwamba wakati wa kutoa ni Mungu ambaye unatolea. Kwa hivyo huenda ikawa ataleta hizo pesa milioni 20, lakini huenda ikawa sitajua hata hiyo ilitoka wapi, kwa sababu wakati wa kupokea hayo matoleo ilikuwa ni sawa kwa kila mtu. Ndio.
Na umeibua swala ambalo vile vile tutalizamia tujue utofauti unatokea wapi, kwa sababu ametaja pale ICC hawaruhusu wanasiasa kusimama kwenye madhabahu kuzungumza. Inakuwaje makanisa mengine yanaruhusu wengine kuzungumza? Umetaja katiba na ilivyo nakili na kuelekeza kuhusu na sheria za maeneo tofauti ya ibada kuhusu namna michango inaweza kutolewa na kadhalika. Haswa unaposikiza mjadala unaoendelea, kwako wewe unadhani tatizo liko wapi? Iweje kwamba tunashuhudia migawanyiko? Kuna viongozi wa dini wanajitokeza waseme sisi hatukubali, warudishe, na kuna wale kweli wamerudisha, kuna wale wanasema ni sawa kwa sababu ni kuendeleza Injili. Nini ambacho unadhani haswa tatizo ni ambalo linachangia mjadala huu? Ni kwamba watu hawataki michango itolewe, hawataki itangazwe, wanataka sheria zifuatwe, ni ukosefu wa uwajibikaji au tatizo liko wapi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo wa Umoja wa Makanisa yetu ya NCCK ambayo inakuwa jumuiya wa makanisa na tena inaleta waumini zaidi ya milioni 17 katika nchi ya Kenya, ni kwamba mtu anapokuja kuabudu anastahili kuhusika katika ibada, na utoaji ni moja ya ibada. Na unapokuja kuabudu, kwa mfano tunaimba wimbo, kila mtu anaimba, tunasoma neno, kila mtu anasoma, tunasikiza neno, kila mtu anasikiza, tunatoa, kila mtu anastahili kutoa. Lakini wakati ambapo wewe unataka yako itangazwe, yako itambuliwe kuliko hiyo ingine, basi hiyo sio matoleo ya ibada. Hiyo ni matoleo ya mtu kujiinua, mtu kujitambulisha na mtu kujionyesha ya kwamba ametoa zaidi ya wale wengine. Na jinsi mwenzangu amesema, kila dhehebu iko na muundo wake. Na iwapo unaona wengine wanaruhusu jambo kama hilo ambalo linaleta utata linaendelea, ni kwa sababu muundo wa hiyo sehemu ya ibada iko labda kwa mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni yeye anaamua nitapokea ama sitapokea. Lakini kama uko katika dhehebu na makanisa ambayo ina mwongozo mzuri, hakuna mtu anaruhusiwa kuja na kujitambulisha kwa kutoa pesa mingi, uwe ni kiongozi ama uwe ni mtu tu binafsi.
Na tuingie hapo kwa Pastor David, umetaja kwamba ICC hairuhusu wanasiasa kuzungumza. Nini ambacho kilichochea hilo kwa mfano? Je, ni hizi sheria, kanuni na taratibu za maeneo ya ibada ambazo amezizungumzia daktari, au haswa inakuwa vipi? Tueleze ndo tupate kuelewa, kwa sababu kule nje watu wanaona ni viongozi wa kidini, wengine wanakubali, wengine wanakataa, hawajui kwamba kila kanisa lina uamuzi wake. Hebu tueleze tupate kuelewa inakuwa vipi, taratibu katika maeneo ya ibada zinakuwa vipi?
Unajua, ukiangalia itikadi ama kanuni, na umeleta jambo la muhimu hapo, kwa sababu imekuwaje basi kuna mgawanyiko hivi ya kwamba hili kanisa linafanya hivi, dhehebu linafanya vile. So kuna huo mgawanyiko.
Naam.
Na nikifikiria, nikileta tu wazo, pengine tutaangalia tumekaribia Biblia kiasi gani, kwa sababu kuna mengi ambayo tunaweza tukajifunza kuhusu hii desturi ya kutoa kutokana na Biblia. Na hicho ndio kitu ambacho inafaa ikuwe ni kielelezo kikubwa kwa upande wetu. Kwa mfano, tunafunzwa pale kile ambacho mkono wako wa kulia unapeana, wa kushoto.
Usijue.
Basi uliniuliza swali mbeleni, je, nisipotangaza hayo mamilioni ya shilingi bado utanipatia? Sasa hiyo itadhihirisha sifa inafaa iende kwa nani? Ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye unampatia kwa siri, kwa sababu maandiko ya Mwenyezi Mungu ametufunza iwe ni kuomba, jifungie mahali, ongea na Mungu wako. Kama ni wakati wa kutoa, umtolee Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtu ambaye analeta chochote ambacho analeta, anafaa kuwa anajua ni Mungu analetea. Basi unajua kulikuwa na wakati ambapo mbeleni kidogo tukienda kwa hizi mikutano, unapata kuna wale wakuu pengine wa mikoa. So wakati wa kutoa wanaleta ya Zubeida inatangazwa, ya huyu mwingine inatangazwa. Kwa hivyo kama ni kutangazwa, hata yule ametoa shilingi 2 inafaa pia yeye atangazwe. Kama sio kutangazwa, na unajua hiyo haikubaliki kabisa, kwa sababu hivyo sio vile maandiko yanatufunza. Kwa hivyo hicho hiyo ndio inafaa iwe ni funzo kwa kila mmoja wetu, ni kujiuliza, je, tunafuata mafundisho ya Biblia? Kwa sababu tusipoyafuata, basi mimi nitafuata kanuni zangu, mwingine atafuata kanuni zake, na wakati mwingine tunagawanyika, alafu tunarudi kwa Biblia, kila mtu kujaribu kusema okay, na nikiangalia naona ni kama Biblia inanikubali nifanye hivi ama inanikubali nifanye vile.
Kwa hivyo kile ambacho mnatueleza ni kwamba kila eneo la ibada lina katiba yake, tuseme, tutumie neno katiba, lina sheria zake. Kwamba kuna wale watasema ni sawa kitu fulani kufanyika, kuna wale wanasema si sawa. Na mnadhani inastahili kuwa hivyo kwa sababu kwa sura ya mwananchi ni kwamba ni jambo ambalo linaleta migawanyiko, kwa sababu inaonekana ni kana kwamba waumini wa kidini hawazungumzi kwa sauti moja. Je, kila kanisa linastahili kuwa na sheria zake au kunastahili kuwa na sheria moja ambayo inatoa mwongozo ili kusiwe na migawanyiko hii, kwa sababu inaonekana sasa inaanza kugawanyika nchi kwa vile vile?
Kila
Sheria yetu ni Biblia, Zubeida. Tunayo sheria katika Biblia. Kwa hivyo mimi nisikuwe sheria ambayo nikiongea iwe ni kama vile nimesema inakiuka vile Biblia inafunza.
Kwa sababu
Vile tunayo sheria ambayo inaongoza nchi kikatiba, kiserikali, sisi tuna sheria na sheria yetu ni Biblia, na Biblia inatufunza.
kwa hivyo uamuzi wa kwamba mwanasiasa hawezi kuzungumza katika kanisa la ICC lakini anaweza kuzungumza kanisa lingine bado iko katika katiba, ama ni uamuzi wa mtu binafsi, ni wa mhubiri, au ni uamuzi ambao unatolewa na nani?
Kuzungumza kidogo Zubeida ni kwamba umeuliza je, kila kanisa inafaa kuwa na sheria yake? Jibu la hiyo nikienda straight away ni kwamba ndio, kila kanisa inafaa kuwa na sheria yake. Hiyo inakubalika na hiyo iko. Walakini tuko na sheria ambayo imeunganisha dini yetu ya Kikristo pamoja. Sheria hii si lingine bali ni katiba yetu kuu, na hiyo ni Biblia. Huwezi ukaenda kinyume cha Biblia kuwa na mafundisho potofu na kuwa na kanuni potofu na kuwa na maelekeo potofu, kama vile tulivyoona wakati wa Shakahola and other things.
Naam.
Bila sisi ambao ni wa jumuiya wa makanisa kukuita back to order na to tell you that hii unafanya sasa ni kinyume cha kanuni yetu.
Naam. Naam, hebu ni
Unapofanya kazi ya kutoa kwa mfano, na nimesikia mtu mmoja katika hii runinga tu saa hii akisema ya kwamba nimesoma Biblia, Biblia imeniambia hivi. Kwa nini uamue kusoma Biblia kwa kile tunaita kwa kizungu selectively? Did you read where the Bible says kuna mafarisayo ambao wanajionyesha? Je, ulisoma mahali ambapo inasema mkono huu ukitoa mkono huu mwingine usijue? Je, ulisoma mahali inasema kwa Biblia ya kwamba unapotoa usitoe kama unataka kujionyesha na kuonyesha ya kwamba hiyo mchango yako ndio muhimu kuliko yule mdogo?
Naam.
Ulisoma mahali ambapo inasema Yesu mwenyewe alikaa wakati watu wanatoa, anaona jinsi ambavyo watu wanatoa katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44, ya kwamba Yesu alikaa wakati wa matoleo na akaona wengine wanatoa na wanatoa kwa sio ujasiri, lakini ni kama wanatoa wakisema angalieni vile nilivyotoa mingi kuliko wale wengine, na mwingine akatoa kidogo, naye Yesu akasema na huyu aliyotoa kidogo kwa siri alitoa bora sana kuliko wengine.
Naam. Naam.
Mbona unapotaka kutumia Biblia usitumie sehemu ambazo zitakukwaruza?
Naam, na narudi kwa sababu Pastor David vile vile amegusia kuhusu harambee. Haswa kuna tofauti kati ya ule mchango mkubwa ambao kiongozi labda amekuja akautoa. Kuna sadaka ambayo inatolewa, kuna fungu la kumi ambalo linatolewa. Kuna utofauti wowote na hizi pesa zikitolewa zinaenda wapi? Kwa sababu kuna wale Wanyeri wamesema zinaenda kwa mifuko ya nyinyi mapasta na mabishop. Tunarudi kwenu, lakini tumtambulishe mgeni wetu mwingine Abu Hamza ambaye ni shehe na vile vile anahusika na masuala ya dini katika baraza la SUPKEM. Asante sana shehe kwa kuwa nasi hii leo.
Nashukuru.
Nitauliza swali ambalo tulitangulia nalo. Nije leo na milioni zangu 10 niingie msikitini nikupatie kama shehe, utachukua?
Jambo la kwanza Zubeda kulielezea ni kwamba sadaka ni kiungo au nguzo muhimu hasa kwetu katika dini kama Waislamu. Hili ni himizo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelizungumzia, ikiwemo fungu la zaka au sadaka ambazo watu hutoa. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ambaye anatoa zaka ama sadaka, bila shaka hatuwezi kumzuia au kumkataza kwa sababu hili ni takaso kwake. Swali kwamba linakwenda wapi hii sadaka? Katika muundo ama structure ndani ya misikiti mingi ambazo ni zetu za Kiislamu, zile misikiti huwa ni za umma, yani it's a communal community. Hakuna mtu binafsi hata kama ni tajiri amechangia kutengeza, hakuna mtu binafsi ambaye amewahi kunasibishwa kwamba ndio mwenye msikiti. Msikiti zote huwa ni za umma, bimaana kwamba shughuli zote zinaendeshwa na community ambayo sehemu ambayo msikiti ipo. Jambo la pili ni kwamba sadaka, ikiwa ile sadaka inatumika katika mafungu ambayo tayari Kurani imetuzungumzia. Kuna mafungu maalum ambazo ni takriban watu aina 8 ambao sadaka zote zinafaa kupelekwa kwao, na vile vile katika shughuli labda za kuendesha ile msikiti ama ile taasisi ambayo ile sadaka ilitolewa.
Na yule kiongozi wa kisiasa akija ataki kutangaza ametoa shilingi ngapi, mchango gani katika kuboresha ule msikiti au kuendesha shughuli za msikiti, ataruhusiwa? Kwa sababu swali ambalo limekuwa likijitokeza ni kwamba kuna sehemu nyingine, maeneo mengine ya ibada ambako wanasiasa wanaruhusiwa. Wengi wakauliza mbona misikitini hatuwaoni? Je, ni kwamba ni nini kinaleta ule ni nini ambacho kinawapa ule mwongozo wa kuamua jambo fulani?
Jambo la kwanza Zubeda ni kwamba msikitini huwa hatuna forum ama nafasi ama fursa ambayo tunasema kwamba hii ndio fursa wa siku ya Ijumaa, sasa ni kipindi cha watu kutoa sadaka, kisha mtu aje mbele, sadaka yangu ni.
Naam.
Hatuna fursa kama hii. Sisi katika ibada za Ijumaa huwa ni ibada peke yake, lakini sadaka hutolewa kitaratibu kwamba tuna sanduku maalum, kama una sadaka lako utaliweka pale.
Na kama ni sadaka kubwa, kwa mfano unataka kukarabati ama kujenga, ukizungumza na wale viongozi wa msikiti, kama kuna banki, pole pole, bila kutangaziwa watu kwamba kuna mtu, kwa sababu kuna mambo mawili katika sadaka. Katika Uislamu tumekatazwa kutoa sadaka yenye ria. Sadaka yenye ria ni sadaka ambayo unaitoa ili watu waone kwamba wewe ndio ulotoa. Kwa hivyo tumekatazwa katika sadaka ya aina hii. Pili, tumekatazwa kutoa sadaka ambayo unatoa sadaka inafuatiwa na maudhi. Labda umetoa sadaka lakini unakwenda kujisifia ukiwaudhi wengine kwamba mimi ndio nimefanya kadhaa. Kwa hivyo sadaka aina hizi mbili tumekatazwa. Kwa hivyo anapotoa sadaka mtu huwa anatoa bila kutangazwa, anatoa bila watu wengi kujua kwamba ni fulani alotoa, ila anatoa polepole, ni baina yake na Mungu na wale ambao waliipokea.
Na ninapowasikiza ni kama mnazungumza kwa sauti moja kuambatana na swala hili, kwa sababu ni hoja ambayo tulihisi ni muhimu tuiangazie, watu waelewe, kwa sababu tayari tushaanza kuona migawanyiko ambayo inashuhudiwa nchini. Tumesikiza na tutaelekea Taita Taveta, tutaelekea Kakamega sasa hivi, tuwasikize wananchi wanasemaje kuambatana na swala hili. Mtazamaji, hisia zako ni gani? Unadhani ni sawa? Wewe kwa maoni yako, kufikia sasa umesikia miongozo ambayo inatolewa katika maeneo ya ibada wakati wa kupokea michango. Unadhani ni sawa kwa viongozi wa kidini kuendelea kupokea michango hii? Endelea kututumia hisia zako, nambari ni 22151 bila malipo yoyote kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE. Tunarejea muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.